Kuwa mtu mwenye mission, una mission. Kuna jambo unataka litokee, kuna jambo unataka lije likutokee. Kwa hiyo usikae kilegevu, usikae kilegevu. Hapo ulipo Roho Mtakatifu yuko na wewe, usimwache aondoke. Amen. Usimwache aondoke. Kuna jambo lazima litokee. Haleluya. Tunapokuwa aidha kanisani au popote na tunamhitaji Mungu. Amen. Mungu anahitaji kuona ndani yetu namna gani tupo, tumejipanga, tunataka nini. Amen. Mungu anataka tuwepo. Natamani sana unisikilize kwa makini leo. Kuna kitu kitokee. Amen. Roho Mtakatifu leo anafanya kazi. Kwa hiyo usimzuie akafanya kazi. Kuna watu mtapata deliverance kwenye neno tu. Kwa hiyo uwe makini sana. Roho Mtakatifu atashughulika na wewe. Yuko hapa. Lakini kuna mambo ya kujifunza ambayo yatamfanya Mungu afanye jambo, atende jambo ndani yako jipya lenye nguvu la kuleta shuhuda kubwa sana. Amen. Wengi tunatamani kuomba hapa. Wengi tunatamani kuwa wana maombi. Na sio na maombi tu, tunatamani tukiomba Mungu aonekane. Tunatamani tukiwa tumesimama Mungu aonekane. Lakini kuomba kwetu kumekuwa kuna shida. Kuomba kwetu kumekuwa kuna shida. Maanake ni kwamba maombi yetu hayaendi kugusa moyo wa Mungu. Amen. Sijafika kwenye somo, ninakuandaa. Alafu nikikuandaa nitakupa somo. Amen. Nikikuandaa nitakupa somo. Nimesema tuwe makini. Roho wa Mungu yuko hapa. Roho wa Mungu yuko hapa. Tuwe makini. Roho wa Mungu yuko hapa. Amen. Roho wa Mungu yuko hapa. Usikae kama hauko hapa. Kaa vizuri na unisikilize. Kuna watu kama 7 ndani ya neno watapata deliverance. Haleluya. Sasa kuna vitu lazima uvijue. Wakati nakwenda kukuandaa kukupa neno la leo, nataka ujue msingi huu uweke ndani yako. Alafu ndipo sasa neno ile ambalo Mungu ametupa leo litaingia ndani yako. Litakuvaa na kuanza kukukarabati, kukutengeneza kuwa chombo kipya. Amen. Utaanza kuwa chombo kipya. Sasa sikiliza. Kwa nini watu wengi tunaomba alafu maombi yetu hayafanyi kazi? Unahitaji kujua nini kwenye kuomba. Amen. Sio kunena kwa lugha, sio kuomba muda mrefu, sio kuomba sana, but hicho kiwango ulichonacho cha maombi kinatakiwa kikusaidie. Amen. No matter unatamani kufanya mambo makubwa katika maombi, unatamani kuwa angalau kama kiongozi wako katika maombi. Sikiliza, sio tatizo hilo, lakini kwanza hicho unachokiweza, muda ambao unaumaliza, unafanyaje katika hayo maombi? Amen. Sikiliza, jambo la kwanza ambalo unatakiwa kuhakikisha ukiwa unaomba linakuwepo. Amen. Kuwepo na ushirika, ushirika kati yako wewe na Mungu. Amen. Kuwepo na ushirika, manake mshirikiane pamoja na Mungu. Usiwe peke yako ukiwa unaomba. Manake Mungu na wewe muwepo. Amesema njoni tufanye nini? Tusemezane. Kwa manake ni kwamba tunakwenda tupo kwenye eneo na Mungu, alafu then tunaanza kushirikiana ili kile cha kwangu cha hapa duniani niwe nacho mimi. Amen. Mtoaji ni yeye, but hawezi kunipa kama sina ushirika mzuri na yeye. Amen. You have to cooperate na Mungu. You have to collaborate na Mungu. Unatakiwa kuhakikisha kwamba kila ambacho nakizungumza sio wewe, Bali kina ushirika kutoka ndani yako na Mungu wako. Amen. Wengi tunapoomba, tunaomba tupeleke hoja kwa Mungu. Lakini wakati tunapeleka hoja kwa Mungu, Mungu hayupo hapo tunapopeleka. Unanielewa? Yaani hayuko pale ambako hoja zinakwenda. Kwa hiyo unatakiwa kabla ya kupeleka hoja umuone Mungu kwanza, alafu ndipo upeleke hoja. Hello? Umenielewa? Itakusaidia kila unaposikia kuomba, auombi tu kama kelele, auombi tu kama sifa, ila Mungu anafanya. Kwa nini mtu mmoja alifunga alafu mkuu wa Jemi akafunga anga, lakini Mungu alishatuma malaika? Amen. Kabla ya hata yeye kuanza, Mungu alishatuma malaika. Kabla siku 21 Mungu alishatuma malaika. Manake kwamba kabla ya kuomba kwako kuna majibu yameshaandaliwa, kwa sababu Mungu anajua unachokitaka kukiomba. Halo. Na anajuaje? Ni kwa sababu una ushirika. Kuna ushirika uko nao. Sasa usipojenga ushirika huu, utakuwa unaomba kila siku, mwaka unapita, but hakuna kinachotokea. Haleluya. Jenga ushirika. Tutajua baadaye sasa. Huu ushirika ndo somo letu baadaye litajulikana. Ushirika huu na ujengaji. Lakini usipojenga ushirika na Mungu, manake uko mbali naye. Utakuwa unaomba kwa sababu unaona matatizo. Utakuwa unasema mistari ya Biblia unaimaliza, lakini hakuna msaada katika kila ambacho unakiomba. Why? Kwa sababu hakuna ushirika. Amen. Nini kimetokea kwenye kizazi cha leo? Kizazi hiki kimepata shida. Kwa nini? Kwa sababu tunamhitaji Mungu afanye kazi, but hatumhitaji Yesu akae ndani yetu. Amen. Ukiwa na ushirika na chochote ambacho akimfanyi Yesu aketi ndani yako, kitakachotokea ni kwamba hakuna chochote kitakachotokea. Roho Mtakatifu hatoingia kwako kuketi. Kitakachotokea ni utakuwa unaombaga tu. Utafika tu utakata tamaa, utahisi Mungu hayupo. Na nawaambia ukweli, watu wengi sana, msaada tulionao mwingi sana ni watumishi tulionao, ambao unatakiwa kuvuka hapo. Usimtegemee mtumishi wa Mungu, mtegemee Mungu. Amen. Kwa sababu utakufa vibaya siku ambapo unanitafuta sipatikani. Na mimi mwenyewe na muda wangu wa kutafuta Mungu. Na mimi nitazima simu siku moja. Utanitafuta utonipata. Alafu sababu umezoea kusoma ndani yangu, umezoea kusikia ndani yangu, umezoea kuniona mimi, kitakachokuja juu yako ni mauti. Utaanguka kwa sababu unamtegemea mtumishi wa Mungu. Usitegemee inaitwa hizi ndio nini za kiroho hizi? Usivitegemee vifaa vya kiroho, vitakuponza. Amen. Nataka nikuulize swali. Wakati nimesimama hapa tunaimba, kuna kifaa tumekitumia? Hatujatumia kifaa chochote, tumeongea kwenye midomo yetu. Alafu Roho wa Mungu akaonekana, nguvu za Mungu zikaanza kutembea. Amen. Yule dada nimwambia atapike, sijamwambia atapike. Kuna hali imeingia, Roho wa Mungu akagusha mahali penye shida, toa uchafu ulio ndani yako. Amen. Kinachokuhitaji wewe ni ushirika mzuri na Mungu wako. Usipokuwa na ushirika mzuri na Mungu wako, hata mtumishi ule naye hatakuwa msaada kwako, hatakusaidia. Amen. Haleluya. Lazima hayo ndo maombi. Ukitaka Mungu afanye kazi, hayo ndo maombi. Ukifanya hivyo utashangaa. Cha pili, omba ukiwa ndani ya Mungu. Cha pili, baada ya kuwa na ushirika na Mungu, omba ukiwa ndani ya Mungu. Amen. Kuna asema ni eternal plans. Plani zake, malengo yake ambayo hayana mwisho, yale ambayo aliyaweka. Anasema nalikujua kabla sijafanya nini? Sijakuumba.
Hicho kitu unatakiwa uombe kila wakati unapoomba, omba kwenye lengo hilo. Ulinijua kabla hujaniumba. Kwa hiyo hichi ambacho niko nacho sasa unakijua. Kwa hiyo unatakiwa kuhakikisha kwamba unapoomba uko ndani ya mawazo ya nani? Ya Mungu. Usiwe ndani ya mawazo yako. Hapa ndo wengi sasa huwa wanakosea. Hauwezi ukawa naomba afu unasikia nje. Haiwezekani. Unapoomba afu unasikia nje, hauko na Mungu, uko mwenyewe. Mtanielewa baadaye. Amen. Kama unataka kukua na Mungu ainuke, aonekane kwako, fanya jambo moja. Ambiaga watu, usimtafute Mungu wakati una uwezo wa kumtafuta. Tumia njia ambazo zitakusaidia kumuona Mungu. Amen. Kama haujafika level ya kuomba na masikio yako ya nje yafunge, isibeta hata ufungue redio, zimbe nyimbo za gospel tu pale, alafu uombe. Lakini nje kusikike, hata kelele ya mtoto isisikike kwa sababu itakutoa kwenye uwepo. Amen. Itakutoa, itakuvuruga. Hakuna kitu unaomba alafu umekauka, alafu unasema amina. Ni bora uangalie tamthilia uimalize alafu ulale, kwa sababu hakuna kitakachotokea. Ukitaka kuprove kwamba hujaomba, unapoomba angalia kitakachotokea kwenye ndoto ama kwenye maono. Kitakachokuja kitakuonesha kwamba wewe ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unaomba. Amen. Kwa sababu ulikuwa unaombea uko na yeye na uko ndani yake. Amen. Azima. Kwa kabla ya kufanya chochote, ambia Mungu, naomba niwe ndani yako kabla ya kuzungumza. Naomba niwepo ndani yako kabla ya kunena chochote. Sasa kitakachoweka ndani yako, ndani yake ni utakatifu utakao kuwa nao wewe. Kama usipoishi maisha ya utakatifu, utakuwa nje ya mfumo unaofanya Mungu awepo kwako ama uwe ndani yake. Haleluya. Natamani wote tubadilike. Natamani wote tuamke. Tutoke kwenye usingizi. Tutoke kwenye ila hizi ambazo zinatuzunguka. Alafu tuombe maombi yanayoleta majibu. Haleluya. Tuko pamoja. Siku moja ukianza kuona upo kwenye maisha ambayo kile unachokifanya mwingine aweze kukifanya, anakiogopa. Taski ambazo unakutana nazo, unaambiwa funga siku 7. Mara ghafla baada ya siku unaambiwa funga siku 20. Mara ghafla unaambiwa hapana, usilale leo, nakutaka hapa. Siku ukianza kuishi hayo maisha, uko ndani yake. Amen. Lakini siku ukianza kusema mimi na vidonda vya tumbo siwezi kufunga, ujue kabisa uko nje ya Mungu. Siku unapoona unasikia uchovu, huwezi kuomba, umechoka sana, huwezi kuomba, kwa hiyo ngoja upumzike. Wewe na Mungu mko tofauti. Let me tell you, mimi nimeshuhudia njama za shetani jinsi zilivyo kubwa kwa mtu kama unayemtafuta Mungu. Mtu yote ambaye amtafuti Mungu yuko salama kuliko wewe ambaye unamtafuta Mungu. Amen. Siku unapoanza kuweka bidii kutafuta uso wa Mungu, na shetani pia anaandaa mission ya kukuangusha. Kwa usipokuwa ndani ya Mungu, kitakachotokea ni anguko ambalo hautowahi kuamka. Impendeze Mungu tu kwamba akuamshe tena. Amen. Haleluya. Haleluya. Gharama utakayolipa mbele za Mungu ndio mafanikio yako ya kiroho na kimwili. Lakini omba kwa akili na omba ukiwa Mungu amekufungua. Amen. Kwa omba ukiwa ndani yake na omba ukiwa ndani ya mawazo yake. Mungu anachokifikiria ndicho uombe ndani yake. Na hapa inawezekana usipate hiyo nafasi ya kujua Mungu anawaza nini. Lakini kama utazoesha mwili wako, roho yako, nafsi yako iombe ikiwa ndani ya Mungu, utajua Mungu anawaza nini juu yako. Hautoomba omba, bali utaomba on the point ambayo Mungu anataka. Amen. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa Haya yote ili yatimie kwako. Juzi nimesema jambo moja, nikasema hapa sasa tunatakiwa tubadilishe mfumo wa kuishi. Tunataka Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Tunataka hii sala ije ndani yetu, na ikija ndani yetu ifanye jambo. Amen. Lakini itakujaje sasa? Tukasema kwamba tuwe na mfumo mmoja ambao utatusogeza kwenye haya mambo, na huu ndio huu, ya kwamba ule kidogo, ulale kidogo, afanye nini? Uombe sana. Tulikuwa Alhamisi tulisikia, yaani maisha yako ukitaka uombe na uingie ndani ya Mungu, apply hii kitu: kula kidogo, lala kidogo, omba sana. Ukiishi hivyo, Mungu ataanza kufungua mlango uingie ndani yake. Lakini kula sana, lala sana, omba kidogo, shetani atakuwa ndo rafiki yako. Amen. Haleluya. Yes. Nimekwambia mtu yote ambaye ulimuona anafanya miujiza mikubwa ameilipia. Mtu yote ambaye umemuona amemshika Mungu sana amwachi, amelipia. Na ndio maana anao uwezo wa kumweka shetani chini asimuingilie, kwa sababu amelipia gharama. Gharama kubwa amelipa. Amen. Tunaelewana eh? Kwa sababu mwisho wa siku havitatokea unavyovitaka, ni until uje kwenye maisha haya ambayo nakwambia leo. Hautaona muujiza wote ukitokea. Muujiza wako binafsi na muujiza wa wote jumla tukiwa hapo kanisani havitatokea. Ila kitakachokuwa kinatokea ni neema tu inakulinda, inakusaidia kukupeleka sehemu, kukuongoza, kukuweka pale. But vile vikubwa ambavyo Mungu alisema tutavifanya kuliko hata ifanya yeye, havitatokea. Amen. Kwa kuanzia leo anza kusema mimi Mungu naanza maisha mapya. Nakula kidogo, nalala kidogo, alafu naomba sana. Kuna faida ukiishi hivyo. Amen. Huwezi ukala Jumatatu mpaka Jumapili alafu ukamtaka Mungu atokee. Never. Hawezi ukashinda ofisini kwa watu unafanya kazi saa 2 mpaka saa 10, si saa 9, si saa ngapi, alafu wetu kafika nyumbani ukaomba nusu saa, alafu ukamtaka Mungu atokee. Never. Sahau. Amen. Hata uende shambani ulime, ufanyeje, uchoke huko, utoke, ufanyeje, au upo nyumbani unalea watoto, vyote vile, vyote vile. But sahau kumuona Mungu kwa namna ambavyo unataka wewe. Sahau. Mungu anapatikana hivi. Amen. Angalau weka ratiba yako na mwambie Mungu, hii ndo ratiba yangu mimi na wewe ya kuwa na wewe kila siku. Manake ndani ya saa 24 Mungu nina masaa 10 na wewe, na masaa 10 nina wewe na kazi. Then masaa 10 ni wewe na mimi. Sio tamthilia tena, sio TV tena, bali ni mimi na wewe. Sio TikTok, sio Instagram tena, ni mimi na wewe. Amen. Weka ratiba yako afu mwambie Mungu ndio hii hapa. Roho Mtakatifu nisaidie, hii ndio ratiba yangu. Isipinduke. Masaa yangu mimi nitakupa ni wewe. Kwa maana yake ni kwamba unahakikisha yale masaa yako 10 unayahesabu, yasipotee hata sekunde ukiwa pamoja na Mungu. Ukifanya na kupa mwezi mmoja, watakuita mchawi. Waliozoea. Kwa sababu moto utawaka sio wa kawaida, ambao sio wa kawaida utawaka juu yako kama utautenga muda. Natoka nyumbani naenda kazini, nyumbani kwangu mpaka kazini yamkini ni nusu saa. Sihitaji gossiping tena, nahitaji kuweka simu pembeni, aidha naendesha gari, nahitaji kuendesha na Mungu. Niko rata shakata ripusha kata. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya sasa, niko naendesha gari, sihitaji tena simu, naweka pembeni, so muda. Amen.
Jaribu kumpa muda wako Mungu, sio mwanadamu. Ukimpa mwanadamu muda wako, oh shoga yangu, mbona umenitupa, hujanipigia siku nyingi, ni nani huyo? Acha ujinga. Acha umpigie Mungu yeye. Yeye ndiye atakaye kusababishia maisha mengine makubwa kuliko rafiki yako, shoga yako. Haleluya. Nusu saa unampa Mungu. Ukishafika kazini sasa unamshukuru Mungu pale, unafanya kazi zako, lakini nusu saa ulimpa Mungu. Amen. Muda wa kula, wewe unaenda kuichukua chakula, hizo dakika 5 au 10. Stop gossiping, acha umbea, acha kuongea. Nenda nunue chakula, njoo umwambie Mungu asante. Akiwa unatembea unaongea, asante Bwana Yesu. Nakamata anga langu, nakamata kila mara, navaa kila kitu changu, navaa afya yangu, navaa utajiri wangu, navaa. Hivyo unakula, kiro yako inazungumza na Mungu. Amen. Unamaliza unaenda kazini. Muda wa kuongea na watu uwe mchache, na ukiongea uongee vya maana, sio umbea. Amen. So unakaa unaanza kuongea, jamaa unajua huu mwaka ni wa uchaguzi, kwa hiyo tufanye fanyeje? Ongea sawa, hata kama utakuwa na uchaguzi ongea, lakini chenye maana, alafu Mungu asitoke ndani yako. Umeona jana jamaa nani katoa mziki, umeona wimbo wake? Vinakufanya nini rohoni? Haviingii kuleta umaarufu wote, haviingii kuleta uhai wote, vinakuja kuharibu totally kabisa ushirika wako na Mungu. Amen. Haleluya. Kwa muda wako wote unashangaa kuanzia asubuhi mpaka jioni ulikuwa unafanya kazi na uko na Mungu. Amen. Ukishafika nyumbani, ukishakula, eti wengine ngoja nilale nitaamka. Sahau. Achana haya maisha. Usiseme nilale niamke. No, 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 Mungu hayuko hivyo. Kabla ya kulala anza na Mungu. Amen. Mimi Mungu, mimi nitakupa maisha yangu, masaa yangu kila usiku masaa 3. Nitaomba na wewe. Nitaanza saa 4, nitaomba na wewe mpaka saa 7. Amen. Saa 7 maana angalau uwe na masaa yakiwa mengi sana usiku kulala. Yakiwa ni mengi sana usiku kulala ni 4. Lakini mpe Mungu masaa 3 ya kulala, usilale, ili hata akuvuvie rohoni kwa ndoto. Mangapi? Mbona unataka kututesa? Haleluya. Unataka kututesa, unataka tuishi kama sasa tutaumwa ghafla. Mimi nimeumwa hapa, mnaniona. Amen. Haleluya. Mimi nimeumwa hapa. Mwili huu ni chombo cha Mungu. Kwa hiyo ukikitreat kwa namna ya Mungu kina obey. Kinaanza kumtukuza Mungu. Amen. Usingizi ni roho. Ukiambia usingizi sitaki kulala masaa 4, nataka 3, usingizi unasikia. Alafu unashangaa unasinzia masaa 3. Ikifika 3 lazima uamke. Amen. Ukitaka unaambia kwamba nawatesa, nenda jeshini. Alafu ambie mnanitesa. Laiti kama maisha ya jeshi ingelikuwa ndio unaweka kiroho, wewe jasusi la kiroho. Haleluya. Kwa sasa leo nataka nikupe karatiba afu naingia kwenye somo. Karatiba kadogo. Ukasikia alafu useme ni kweli au sio kweli, ni nini? Kuna ratiba ambayo nataka nikupe, upambane mpaka uifikie. Amen. Ya kuomba. Iko hivi, ukiwa unataka kuomba wewe, amen. Yesu akasema amkukesha na mimi hata lisaa. Kwa maana yake ni kwamba yeyote anayetaka kuomba, amen, maombi ya kwake binafsi ya kumtoa sehemu kumpeleka sehemu, anahitaji lisali moja, asishuke chini yake. Amen. Yaani usijewahi kuomba chini ya lisali moja. Kwa pambano uhakikishe kwamba kujiombea wewe ni lisaa limoja. Usishuke hapo. Siku unaposhuka kuna mlango unafunguka. Unaofungua mlango, shetani anaingia. Amen. Haleluya. Ukiwa unataka kuomba wewe ujiombee na mtoto wako pia umuombee. Amen. Sasa utahesabu na watoto wangapi? Utapiga mahesabu hapo. Ukiwa una mtoto mmoja alafu na wewe hakikisha naomba lisali moja na nusu.
Amen. Manake wewe risali moja na nusu saa ya mtoto. Usimwombee mtoto wako dakika 5, unamharibu. Amen. Lisali moja la kwako na nusu saa ni mtoto. Kama una watoto 4, piga hesabu hapo. Kila mtoto nusu nusu saa. Kwa hapo ni mangapi hapa? Ya kwako moja na watoto 4 wangapi? Ni moja eh? Ndo mawili. Ni matatu eh? Okay, piga hesabu vizuri. Na mzae kwa jina la Yesu. Sema nitazaa. Mbona amesema wachache? Shaanza kupanga. Amen. Nakupa hesabu ambayo italeta matokeo ya haraka sana kwenye maisha yako. Ya haraka sana. Kwa maana yake kwamba unapoupata ule muda sasa, ule tulivu, kwamba sasa huu muda sina chochote hapa, ni mimi na Mungu. Hakikisha unapoingia magotini, una lisali moja la kwako, una nusu saa ya mtoto wa kwanza na mtoto wa pili, hivyo hivyo mpaka wamalize. Unaombea peke yao hao hao. Amen. Sasa inawezekana umeolewa ama umeoa. Amen. Ukiingia maombi, unataka kuombea familia yako ambayo ina watu watatu. Ina wewe, ina baba ama mke na mtoto. Watu hawa watatu. Hakikisha unaomba hivi. Unaomba lisaa moja la kwako. Unaomba lisaa la pili la mume wako au mke wako, na nusu saa ya mtoto wako. Halo? Baba, mume wangu anakunywa pombe. Kianza baba, namuinua babangu, namuinua mume wangu, nakataa mizimu, naivunja vunja, naibomoa, naisambaratisha, iteketee yote. Msaidie Bwana Yesu atoke kwenye giza. Nakataa, nakataa, nakataa. Dakika 3 naondoka. Sahau, atakunywa mpaka akushangaze. Atakunywa mpaka akushangaze. Lakini ingia magoti kwa ajili ya mume wako ama mke wako. Lisali moja, usitamke chochote zaidi ya mume wako au mke wako. Lisaa hili limoja na la kwako. Alo, mume wako hata kama ana kiburi cha aina gani, Mungu atamnyakua, atamtoa kwenye hilo giza na atasimama naye. Si mume wangu ana shida, si mke wangu ana nini, kuna jambo nataka litokee kwa mume wangu. Sikiliza, ingia lisali moja la kwake binafsi, usichanganye chochote. Si mume wangu apate kazi, ingia lisali moja, muombe mume wako ama mke wako lisaa hili. Amen. Tuko pamoja? Tunaelewana eh? Narudia. Kama ukianza kuishi hivyo kwa kuomba hivyo, utashangaa vitu vinatokea. Vitakufuata vitu vyenyewe, vinakuja vyenyewe, vinakufuata vyenyewe mpaka unashangaa. Hiyo ni baba, mama na mtoto ukiamua hivyo. Sasa ukiwa unataka kumtumikia Mungu, amen, yaani unataka Mungu akuinue, Mungu akutumie kwa nguvu nyingi, uweke msingi wako mzuri sana. Mimi nina kiu ya kumtumikia Mungu. Amen. Unapoomba usishuke masaa matatu. Maanake hapo sasa uombi tena lisali moja. Narudia tena. Nilikuwa mimi naomba kwa ajili yangu, maisha yangu tu ya kawaida. Linapokuja swala la utumishi wangu, naanza masaa matatu fresh. Ni amjuagi tu. Nataka tu kuishi kwa yani deso deso. Kwa Mungu hakuna mteremko. Amen. Namna ambavyo watu wa shetani pia wanahangaika kutafuta utajiri, kutafuta kucha za mtoto aliyekufa miaka 10 iliyopita, sio kazi ndogo. Utafute ndevu za babu yako ambaye alizikwa miaka 4 iliyopita, sio kazi ndogo. Shetani pia ana akili, anakutesa tu. Ukitafuta ukaipata unakuwa tajiri mkubwa sana. Kuweka nyoka ndani ya nyumba huo unamnywesha, mwingine anampa nyonyo kabisa anamnyonyesha, sio kazi ndogo. Hata kwa Mungu kuna sadaka kama hii. Ndio hii sadaka mtakiwa itoe. Amen. Mimi hapa nilipo, halo, mimi hapa mnaponiona hapa nilipo sasa tayari na huduma. Kwa ili huduma hii iende viwango vikubwa, Ili huduma hii ifanye mambo makubwa, ili wewe uje hapa nikweke. Sitaji kuomba chini ya masaa 8. Natakiwa nikipiga magoti nikisema amina ni masaa 8. And I'm doing it. Niko naifanya hii. Ni jambo la kawaida kwangu. Na ndio maana nakuja, ai jamani leo ibada ilikuwa tamu, sikiliza, haikuwa tamu hivyo hivyo. Nimeitafuta kwa masaa 8. Amen. Haleluya. Nimeitafuta kwa masaa mangapi? Kwa kama unataka kuwa kama aposto ama kuzidi juu yake, ingia huko kwenye mfumo huo. Amen. Ukiingia huko omba, usijali utaonekanaje. Leo naonekana katumbo kameisha, kitambi hakina maana. Sio kwamba ni raha. Amen. Lakini Mungu aliponiita, akuniita kwa ajili ya maisha yangu, aliniita kwa ajili yako. Sasa wewe ili umuone Mungu, mtukuze Mungu, nahitaji kutoa sadaka ya staili hiyo ili wewe umuone Mungu. Na nampenda Mungu, madhabahu hii naipenda. Sikiliza, uipendi tu. Kuna gharama imetoka, ndio maana unafanya nini? Unaipenda. Amen. Yaani haiwezekani hata nyumbani kwako we mama usiende kwa mganga mume wako akupende. Jipake vyote ambavyo unaweza ili ung'ae. Sikiliza, ingia magotini. Amen. Kabla ya kwenda kwa mtumishi wa Mungu kusema naye, wewe uwe umeshughulika kwa nafasi yako. Alafu kazi nyingine Mungu ataitumia, atamtumia mtumishi wake. Amen. Kabla ya kusema na chochote na madhabahu ambao uko naabudu, kuwa na madhabahu yako rasmi ndani yako, ambao ndio utakaitumia, itazungumza na wewe. Amen. Haleluya. Hiyo sadaka ni kuombe uitoe kila siku. Ndio sadaka yako nakupa leo, kuanzia leo. Assignment ambayo nakupa sasa, na nitakufuatilia taratibu. Nitakuwa na mza moja moja. Na umefika wapi? Apostle, mimi sielewi, manake haujafanya hii assignment. Apostle, mimi nasinzia. Wewe ukisinzia umetaka mwenyewe. Kabla ya kusinzia anza huko nyuma ambako bado huna usingizi kumtafuta Mungu. Wewe unataka ombe saa 5 usiku, unaweza wewe? Anza saa 2 zima TV, haina maana kwako. Mama mtoto katuni, mwambie pumbavu zako. Ndio katuni za kuzimu hizo. Mwambie sasa sikiliza. Hapa akilia wewe ng'ang'ana na Yesu. Atakumbuka kwamba mama huyu ni mama yangu, lakini ana mtu mwingine anamwabudu, naye ataanza kukufuata taratibu. Haleluya. Tuko pamoja? Tunaelewana eh? Hey, twende kwenye somo sasa. Hiyo ilikuwa ni kitanguliza, kifungua kinywa kimeisha. Umeshiba? Roho Mtakatifu anahitaji kuwa ndani yako ama ndani yangu. Roho Mtakatifu anahitaji kuwa ndani yako au ndani yangu. Utaamua kuandika wewe, wajiandikie wewe ama uandike yoyote vile. Roho Mtakatifu anahitaji kuwa ndani yangu. Amen. Na, na, na. Yes. Yes. Moja ya faida na uzuri ambao Mungu ametupa na kutuheshimisha, ametupa zawadi sisi. Hiyo zawadi ni nani? Ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni zawadi yetu sisi, tumepewa na Mungu aliye mbinguni. Na hii zawadi kila mmoja aliyeipokea alipokea maisha yenye umilele ndani yake. Kila aliyepokea hii zawadi alipokea mambo makubwa kwenye maisha yake. Hizo zawadi sasa ni dhahiri kwamba ukipokea ikaishi ndani yako, kila jambo litakuwa free, litakuwa jepesi kwako. Utaanza kuona maisha mazuri yanatokea kwako. Tulipompokea Yesu Kristo kwenye maisha yetu, kuna vitu hatukujua.
Yesu wakati anakuja kwako, unaokoka, unampokea. Ulimpokea ukiwa na mizimu, ukiwa umefungwa kamba, kuzimu ikiwa inakutambua. Na bahati mbaya ulipompokea bado hukutaka ubadilike ili yeye akupambanie kukuchomoa kwenye mizimu. Amen. Ibrahim akufanya maombi ya kuvunja, akufanya maombi ya kuharibu, akufanya maombi ya kuteketeza. But Mungu alikuja akamwambia, ondoka nyumbani kwa baba yako. Why? Tuna ushirika mzuri, nataka nikutumie. Amen. Uko na mimi? Haitokuhitaji kuomba sana ili ufunguliwe, ile inakuhitaji kuomba sana ili uwe na Mungu. Amen. Kwa kitu cha kwanza ambacho natakiwa ukijue na ukiweka akilini mwako ni kwamba Yesu Kristo yuko wapi kwenye maisha yangu? Niliye naye huyu anatosha ili ukuu wa Mungu uonekane kwangu. Kama atoshi, nini sasa? Kwa nini asitoshe? Anatakiwa kutosha ndani yako. Amen. Haleluya. Tusome Yohana 4 kuanzia 10 na kuendelea. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua kalama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Amen. Kalama, neno kalama kwa Kiingereza ni gift. Amesema kama ungalijua kalama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye. Mwanamke huyu Msamaria akujua na kuelewa kwamba aliye naye mbele yake ndiyo zawadi kubwa ndani ya maisha ya kila mtu ambaye amepewa. Amen. Unapotaka uhai, unapotaka uzima, unapotaka maisha mazuri, yuko ambaye ana provide, Jesus Christ. Amen. Vyote ambavyo utaishi unachelewa yamkini, ndio maana uko vile. Lakini kama utaamua kumaibisha shetani, ukamwambia Yesu, sasa njoo ndani ya maisha yangu, uketi pamoja na mimi, nisaidie nisianguke tena, nisikengeuke tena, niwe pamoja na wewe, nini kitatokea? Ule uhai utaanza kuja ndani yako, utaanza kushangaa mambo yanaanza kutokea ya mwenyewe. Amen. Jiulize kama ambaye amempokea Yesu. Jiulize kama ambaye umempokea Yesu. Tabia yako ulionao sasa hivi ni ya Yesu Kristo? Amen. Ukipata jibu hapana, badilika. Mwambie Yesu, nipe tabia yako. Alinyenyekea, alikuwa mtiifu. Basi kuwa mnyenyekevu na kuwa mtiifu, sababu inatakiwa, sio ombi, inatakiwa pale ulipompokea Yesu, inatakiwa. Amen. Msamaria mama huyu akujua kwamba huyu baba aliyeko mbele yangu ana uzima wa milele, anayo mamlaka kuliko mamlaka ya kisima alichokuwa anakwenda kuteka maji. Humo ndani mwa Yesu ndimo kuna maji uzima, kwamba kila atakaye kunywa kiu haitaonekana kwake tena. Amen. Siku moja nilipigiwa simu na mtu ananiambia, Apostle, naumwa. Akasema nini? Akasema kuna jambo limenipata ghafla, naishiwa nguvu, sina nguvu, sina nguvu, nasikia kama nataka kuwa kichaa kichwani mwangu, kama kuna wadudu. Akasema sijui ni pressure, sijui ni nini. Nikamwambia kwani ushawahi kuumwa pressure? Akasema hapana, imekuja ghafla. Nikasema okay, sawa. Nikasema sema Bwana Yesu ni rehemu, nisamee na damu yako initakase. Alafu mwite Yesu mara 7 aje kwako, utapona. Amen. Simple. Alimuita Yesu mara 7, alipomuita ile ya 7 akawa fiti, akapona. Kwa nini? Yesu hakuwa ndani yake.
Alipomuita akaja ndani yake, uhai, aliita uhai, aliita nguvu, aliita maisha mapya, yakawa ndani yake. Amen. Sasa Yesu Kristo wakati amekuja hapa duniani, nini kimetokea? Nini kilitokea? Tufungue Waefeso 1:13. Waefeso 1:13. Waefeso 1:13. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani, alikuja kutimiliza, alikuja kuhakikisha kazi ya Mungu inaenda, inakamilika kupitia wokovu ambao alikuwa nao yeye. Amen. Imeandikwa, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutia muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Amen. Yesu Kristo alipokuja, watu wengi waliomuona katika nafasi ya mwili, amen, walimuona, but alikuwa amebeba ndani yake, amembeba Mungu mwenyewe ambaye ni neno. Amen. Kwa maana yake ni kwamba ule uhai ambao tunautaka sisi haupatikani popote pasipo neno la Mungu mwenyewe ambao ni Yesu Kristo aliye hai. Ukilikwepa neno, umekwepa maisha yako ya msingi. Ukiona unafanya mambo mengi kuliko kusoma Biblia, na sio kusoma tu, kusoma ukiwa ndani yake ili uelewe kinachohitajika kwenye maisha yako kupitia neno. Kinachotokea ni kwamba maisha yako ni giza, utakuwa ni mtumwa wa shetani. Lakini Yesu Kristo alipokuja alibeba neno ukombozi, wokovu. Hiyo ni zawadi ya pili ambayo Yesu alitupa yeye mwenyewe, wokovu. Hapa kila mmoja amekombolewa, kila mmoja amekombolewa, kila mmoja amekombolewa. Ila shida inayokupata ni moja, ni kwamba huwa unaukwepa ule ukombozi uliopewa. Na ndio maana ukishatoka kwenye mstari wa ukombozi ambao Yesu aliwachilia kupitia damu yake, kinachokupata unakuwa sasa shetani anaanza kukuinda, anaanza kukuvaa. Haleluya, haleluya. Siku moja Roho Mtakatifu alikuwa ananifundisha. Nilikuwa nimefunga, niko nyumbani, nimefunga siku saba tu za kawaida. Sasa Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, nikaa nasoma kitabu cha Yohana. Nikaambiwa soma kitabu chote kuanzia sasa. Nikaanza kukisoma. Wakati niko nimefunga, akaniambia stop, acha kuomba, soma Yohana. Nikaanza kusoma. Wakati nasoma, nikawa naona mwanga unatoka kwenye Biblia, unapiga macho yangu. Macho yangu nikawa yanashindwa kufunguka na yafunga sababu mwanga ni mkali sana. Amen. Haleluya. Wakati naendelea kusoma, nikashindwa mpaka kusoma, nikaweka Biblia chini. Kwa macho yangu yakawa ni kama kuna mwanga mkali umechoma macho. Kwa hiyo nafungua, yanafunga, nafungua, yanafunga. Amen. Ghafla macho yangu yakafunguka. Wakati yamefunguka, kumbe sikufungua macho ya nyama, ni macho ya ndani. Amen. Macho ya nini? Ya ndani yakafunguka. Mungu akanambia utaona, utakuwa kipofu, utaona. Nimekufungua macho kupitia nini? Nilikuwa nasoma Yohana. Amen. Nilikuwa nasoma Yohana. Maana niliposoma Yohana, Yesu akajitambulisha kupitia ile Yohana, akaja kwangu. Alipoingia kwangu akakuta macho yangu ni kipofu, akasema no, natakiwa ni macho yako yaone. Macho yangu yakafunguka. Yalipofunguka akasema hautokuwa kipofu tena, utaona. Kwa kazi yangu mimi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba si kipofu tena, ila ukikengeuka unakuwa kipofu. Amen. Kwa neno alitupa yeye tuliishi. Kwa unaposoma Biblia ukiwa umegeuza akili zako umeziweka kwa Mungu kweli, unachokisoma ni uhai, kinabadilisha maisha yako. Amen.
Umeelewa? Usisome tu kwa sababu tunasomaga si sura tatu tatu. No, usisome tu. Usisome tu. Maanake kabla hata ya kusoma Biblia, anza maombi kwanza. Mungu nisaidie kuelewa. Lakini napoingia hapa, Mungu Baba, nisisome tu maneno, bali nikusome wewe. Kwa sababu naenda kusoma ndani ya moyo wa Mungu kuna nini kimeandikwa kinachohusu leo. Haleluya. Haleluya. Akisema niite nami nitakuitikia. Ukisoma kikawaida hautoona umuhimu wa kuita. Lakini ukisoma ndani ya akili yako umeutazama moyo wa Mungu, unaona kabisa ndani ya Mungu na Mungu anaanza kukusikia. Hata usiposema niko hapa, tayari ushafika. Ile ni ibada kamili Biblia. Haleluya. Haleluya. Then alipojitambulisha kwa neno, Yesu Kristo sasa alijitambulisha kwa Roho Mtakatifu. Kazi yake yote ambayo alikuwa anaifanya hapa duniani, aliona haiwezi kukamilishwa ndani yetu pasipokuwa na msaada wa Roho Mtakatifu. Tusome Yohana 14. Yohana 14. Yohana 14:16. Yohana 14:16. Twende haraka. 16. Amen. Mpaka 18 then na 23. Amesema hivi, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi milele hata milele. Manake ni kwamba Yesu Kristo alikuwa ni msaidizi wa Mungu. Amen. Ambaye alileta kazi ya Mungu aliye mbinguni katika nafasi ya mwili, ambao ndani yake ilibeba neno ukombozi, tukakombolewa. Ili kazi iendelee, akasema nami nitamwomba Baba yangu, amen, awape msaidizi ndani yake, aje ndani yetu atusaidie hiyo kazi ambayo alikuwa anaifanya, ili sasa tuwe pamoja na yeye. Haleluya. Amen. Asema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa hamuoni wala hamtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Amen. Leo nataka nikwambie kitu kizito sana ukielewe. Kizito sana ukielewe. Alafu mwambie Mungu nibadilishe haraka sana kabla sijafa, nibadilishe sana. Amen. Wangapi baba bado tuna baba mzazi wa kimwili? Una baba mzazi. Baba yako mzazi bado yupo. Inua mkono hivi. Amen. Amen. Wangapi hatuna baba mzazi? Amen. Sasa naona haya makundi mawili yako tofauti. Amen. Tangia 2009 sijawahi kusikia sauti ya baba kwenye masikio yangu. Amen. Lakini wewe uliye na baba unamsikia sauti yake. Amen. Kwa hiyo manake ni kwamba kwangu mimi kuna sehemu kumepunguka kwenye nafasi ya mtoto na baba, si ndivyo? Lakini kwako uliye na baba hujapunguka, sababu hata kama ana fedha ana ushauri kama baba ambao utakusogeza sehemu, kwa sababu ni baba. Tamka asubuhi utasikia nimpigie baba, lakini mimi sina sehemu ya kupiga. Amen. Tumeelewana? Yesu akasema sitawaacha yatima. Amen. Siku moja kati nasoma mstari, by the time napitia naona mambo sielewi, mpaka nikasema babangu angalikuwepo tungekuwa tunaaso pamoja. Unajua ukiwa una aso afu na mzazi yuko pembeni, kuna namna una nguvu. Amen. Kuliko una aso afu una mzazi. Niliposoma hapa sitowaacha yatima, from there nikasema mimi sio yatima kumbe. Amen. Mimi kumbe sio yatima, mimi Nahitaji kuhakikisha kwamba ili alichokimaanisha Yesu Kristo kikamilishwe ndani yangu mimi. Kinakamilishwaje? Kwa kuhakikisha huyu aliyemwacha anakuja ndani yangu, anakaa na anakuwa baba yangu. Haleluya. Haleluya. Mtu akisinzia mgonge konzi ya kichogo. Chogo nyuma pai kilie. Roho Mtakatifu ni msaidizi anayetuunganisha na mbingu. Mbingu haitokuacha kwa sababu anayekuongoza yuko ndani yako. Kama ushakuwa unatembea barabarani, kuna wale vijana ameshika fimbo afu kuna kipofu yuko nyuma ameshika anamuongoza. Kiuhalisia tukija kwenye ulimwengu wa roho, that is the Holy Spirit. Roho Mtakatifu anakuongoza. Na ndio maana kama utakubali kwamba Yesu yatima kuanzia leo, na Roho Mtakatifu uje ndani yangu, guide me, protect me, akuendesha anavyotaka yeye, hautofanya kwa akili zako tena. Biashara yako hutoifungua mpaka anayekuelekeza akasema. Amen. Hautomtukana mtu tena. Hautokuwa na makwazo na mtu tena. Hautoshinda kusamehe mtu tena. Utashangaa unakuwa ni mteja wa Mungu. Unashangaa kila kitu ambacho akifanya ufanye kwa akili zako. Unapotembea unasikia anayekuongoza anasema, do this, leave this, go there. Fanya vile, nenda hivi. Atakuamsha. Anasema anatuombea kwa kuugua. Kitakachokuja kwamba yeye sasa ataanza kuomba ndani yako kwa kukwambia, mwanangu, kuna shida hii, wake up, pray. Amen. Atakwambia hautolala tena kwa usingizi wako, utalala kwa maelekezo. Tuko pamoja? Haleluya. Roho Mtakatifu asipokuwa ndani yako, manake hata Yesu hapatikani kwako. Amen. Hatopatikana kwako. Kitakachokuja ni mahangaiko tu ya dunia, yatakutesa. Yatakutesa. Leo asubuhi nilipoamka, niliamka saa 1 na dakika zake hivi. Nikaamka, so nikaanza kuwaza kilichokuwepo ulimwengu wa roho usiku nimelala ni nini. Kwa hiyo nikaanza nikawaza, nikawaza, nikakusanya mzigo wangu vizuri, nikamaliza. Sasa nikasema namshukuru Mungu nimeamka salama. Asante Bwana Yesu, nimeamka salama. Kama dakika 5 hivi nikatulia. Amen. Ilipofika saa 2, Roho Mungu akaniambia, no, hujamaliza. Una kazi kubwa leo. Unatakiwa uje tusemezane. Amen. Sasa wakati anakuja, alikuja kwa nguvu, kwa akaniondolea amani ya mwanadamu. Nikawa nasikia sina amani ndani yangu. Alafu midomo yangu ikawa inacheza. Siwezi ku Mama yuko anajiandaa na mwangalia, lakini mimi hata akinisemesha lakini nasikia siwezi tena mdomo wangu kuutuliza. Amen. Nikaona hapana, hapa sasa nikaanza kuombea kwa ndani. Nisubiri hawa waondoke wote, nibaki mwenyewe nifanye kazi yangu. Amen. Nikaendelea kuomba mwenyewe ndani ndani. Wakati niko nafanya vile, mshikaji wangu akaja yule. Alipokuja akanisukuma sukuma hivi. Lakini nikamwambia Mungu nisaidie asije akawa shetani huyu. Amen. Sijamfukuza, sijakalia. Kwa hiyo nikatulia, lakini nikaendelea ndani yangu kuongea. Nisimzuie Roho Mtakatifu kufanya kazi yake. Walipoondoka sema asante Yesu, sasa niko na wewe hapa. Nikatoa nje. Nimeomba mpaka saa 4:30. Nikasema sasa hapa acha nijiandae. Wakati najiandaa, Roho Mungu akasema hapana, omba mpaka ufike kanisani ndio utaacha kuomba. Amen. Ni kwa nini? Ni kwa maelekezo. Wakati nafika pale nikaambiwa ibada yako utaianza hivi afu utaimaliza hivi. Manake nini? Niko ndani ya sako ya Roho Mtakatifu anaendesha ibada yake, sio mimi tena. Umeona namna ya kuwa na Roho Mtakatifu? Haufanyi wewe peke yako, Yeye ndiye anayefanya. Wewe unakuwa ni kama nyumbani sisi tulikuwa tunapenda kuendesha yale matairi ya baiskeli, tunaendesha, tunachukua nani ya mgomba tunalisukuma hivi. Kwa hiyo unakuwa ni kama wewe ndio litairi hilo, alafu nyuma ndo kuna nguvu inakupush. Amen. Inakushika, inafanya fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Amen. Ndivyo ambavyo inatakiwa kutokea kwako. Kwa Roho wa Mungu tulipewa sisi, ambao ndo msaidizi wetu sisi, na anakaa ndani yetu. Asipokaa ndani yako, kuna jambo utalikosa. Amen. Haleluya. Tuko pamoja. Fungua Yohana 15:4. Yohana 15:4. Yohana 15:4. Tujue Roho Mtakatifu atakuja kujaje kwako. Kitu cha kwanza kabisa, Roho Mtakatifu aje kwako, hakikisha aliyemtangulia yuko ndani yako. Amen. Hakikisha aliyemtangulia yuko ndani yako. Manake Yesu Kristo awe ndani yako fuli kabisa. Asitoka kaenda popote, usimruhusu akaondoka. Watu wote waliong'ang'ana Mungu akae ndani yao, Mungu aliwabadilisha. Yakobo akampeleka kuwa Israel. Amen. Yote aliyetembea pasipo kumwacha Mungu, amen, Mungu alibadilisha Abrahamu kuwa Ibrahimu. Yeyote ambaye Mungu alimtaka na akatakika, Mungu alimbadilisha Sauli to Paul. Amen. Kwa maana yake na wewe mwambie Mungu leo, vyovyote vile itakavyokuwa, na kutaka na wewe unitake mpaka nibadilike hapa. Nisiondoke kama nilivyoingia hapa. Nisiondoke nikiwa na tabia hii niliyokuwa nayo. Sikiliza. Kuna maombi hutawahi kuyaomba kwa sababu sio sehemu yako, ni kazi ya Mungu. Amen. Moja sehemu ambayo hutaki kuomba, nasemaga ukweli. Hutaki kuomba fedha, hutaki kuomba kazi, hutaki kuomba. Amen. Ila unatakiwa wewe kutembea na Roho Mtakatifu akuelekeze. Alafu akikusemesha ambie okay sawa, naweka ishara kama ni kweli, thibitisha hili litokee. Amen. Kuna sehemu hutopigana vita na kuna sehemu utapiga vita, lakini kwa msaada wake. Daudi akasema niende nitawapiga kweli. Amen. Maanake alipoenda Mungu alishamaliza vita zamani, yeye alikuwa anaenda kukamilisha kumaliza watu. Amen. Kwa sasa hakikisha aliyemtangulia Roho Mtakatifu yuko ndani yako, asitoke kwenda popote, asitoke. Amen. Asitoke hata dakika, asitoke. Na ili asitoke, kaa katika maisha matakatifu yenye kuomba ndani yake. Hakikisha unaomba, hakikisha una utakatifu ndani yake. Kama ulianguka jana, neno la leo likwambie sasa ni muda kuamka. Jana imepita, anza siku mpya, anza maisha mapya, songa mbele. Haleluya. Haleluya. Siku moja nilikuwa nimeambia tenda kazi jana, nikamwambia siku moja nilimwambia Mungu nahitaji kuwa kama Elia Mtishbi. Yaani vyovyote vile itakavyokuwa, lakini Mungu naomba roho ya Elia Mtishbi iwe ndani yangu. Nilipomaliza kuomba vile, nikaona kama mjinga ameomba hivi. Kama mjinga nikasema, hivi mimi naweza kweli? Amen. Ghafla nikaona picha. Ile picha ilipotokea nikaona ndani ya ni kama pango kubwa sana. Alafu ndani ya pango kuna mzee amevaa joo jeupe, ana ndevu. Yuko amepiga magoti, anafanya hivi, anafanya hivi. Amen. Mungu akanambia unachokitaka kuwa hicho hapo. Amen. Hicho hapo. Fanana yule, then baada ya pale utakuwa kama ambavyo unataka. Nikasema okay, kumbe ni hivyo. Amen. Ni hivyo. Wakati naendelea kuomba, nikaona ndani ya pango, ndani yule mzee kunatokea miali kama nyaya ya moto. Amen.
ya moto ikaja kwangu, yani ikafika hapa afu ikasimama, haikuendelea, haikuingia kwangu, ikasimama hapa, ikasimama hapa. Utakapoanza kuwa kama yeye, hii miali itaingia kwako. Ikiingia kwako itaua kila kazi ya shetani ndani yako, kila hisia yote ya kipepo ndani yako, kila chochote cha giza ndani yako kitakufa. Then from there kiu itakuwa kubwa, then utakuwa umevaa hiyo roho ya kuifia Injili. Amen. Mimi wakati naomba nipate roho ya Elia, Mungu akanambia sio roho ya Elia, ni roho ya kuifia Injili. Amen. Kwa sasa roho ya kuifia Injili ni ngumu kuipata kama bado una ushirika na dunia. Na ukishafika viwango vya kuhakikisha kwamba dunia sio rafiki yako, ndipo Yesu anapoketi ndani yako. Namjua Zakayo alikuwa na dunia mikononi mwake. Alipoamua kusema nao nahitaji Yesu Kristo aje kwenye maisha yangu, nini kilitokea? Alipotuingia ndani yake akasema kila kilicho kibaya na kiacha leo, na pesa ambayo nilikuwa nimekusanya haya nazigawa hizi hapa, na baki na nani? Na Yesu Kristo. Petro akamwambia Yesu, tutapata nini tukikufuata wewe ukiwa ndani yetu sisi nasi ndani yako wewe? Akasema cha kwanza kabisa nyie mna uzima milele ambao hauna mwisho, lakini cha pili mna mara mia ya kila kitu hapa wapi? Duniani. Amen. Wewe ni tajiri hapa, pesa zipo kwa ajili yako, maisha mazuri yapo kwa ajili yako, lakini gharama uitoe kwanza. Toa gharama ambayo sasa itamfanya Yesu akae ndani yako, na akikaa huyu ndani yako, nini kitakuja? Roho wa Mungu lazima aje haraka sana sana. Anasema hivi, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Amen. Sema kaeni ndani yake na yeye akae ndani yenu. Kama vile tawi lisipoweza kuzaa pasipo mzabibu, basi hata sisi hatutoweza kama tutakuwa tawi ndani yake. Haleluya. Haleluya. Mungu anakuhitaji leo. Kabla wewe kutaka chochote, Mungu anakutaka leo. Badilishe taswira, badilishe muonekano wako, badilishe maisha yako, badilishe kila kitu. Let me tell you, mizimu ya familia ambayo unapambana nayo ina nguvu kuliko wewe, ina miaka mingi kuliko wewe. Hawezi ukaiondoa kwa maombi yako unayoomba. Hawezi ukaiondoa kwa vitu ambavyo unavitazama. Simu yako imevaa ina vitu vingi sana simu yako. Una video za ajabu huko unatazama, una nyimbo za ajabu huko unaziishi, una watu wa ajabu huko nao. Mambo ya giza ndio rafiki yako. Mungu hawezi kuja kwako. Amen. Wewe angalia hapo uliimba, uliimba afu ukasikia kubadilika. Alafu imba nyimbo za Nandy, si pia unaabudu Mungu mwingine, unaabudu sekta nyingine. Kwa vinajaa vitu vingi ndani yako. Mwisho wa siku Roho wa Mungu anakosa nafasi ya kuja kukaa ili akushughulikie na ashughulike pamoja na wewe. Amen. Haleluya. Mimi nilikuwa nauliza na nimeuliza jana nikasema, hivi tangia tumeangalia tamthilia tumeingiza nini rohoni? Halo? Tangia unaangalia tamthilia umeingiza nini rohoni? Tangia unaangalia mipira Simba na Yanga umeingiza nini rohoni? Hakuna kitu. Yaani ambacho umekiingiza. Hakuna. Hakuna. Amen. Nimewahi kwenda kwenye ukumbi mmoja. Mungu anisamee kwa hili. Siutaji, lakini sija mwenye sherehe akajua kama kwa sherehe yake.
Nimewahi kwenda kwenye ukumbi mmoja. Nilipofika mlangoni, Mungu akaniambia rudi nje. Nikarudi nje. Akasema omba. Kuna mashambulizi mengi hapa na vitu vingi vya ajabu hapa vinatendeka. Amen. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Akaniambia sasa ingia, ingia. Sasa nilipoingia nikaketi, ilifika muda ukachezwa mziki hizi za kikwetu. Na kuwa huku yamkini wanaooa sijui ni Wahaya, wanaoolewa ni Wasukuma. Kwa unakuta tunachenkura wengine. Amen. Tunachenkura, na niko vizuri sana hapa. Na wale sijui wanafanya fanyaje, sijui wanafanya fanyaje, sijui Wasukuma, yani wana minani yao. Tafikiri kama malaika Gabriel anawainamisha anawainusha hivyo. Amen. Haleluya. Sasa nikaa nimekaa, Mungu akaniambia fungua macho yako utazame mbele. Amen. Wakati ilikuwa wakati Wasukuma sasa ndio wanacheza, ila hawakuwa Wasukuma wale. Yaani upande wa mwanamke sasa wakati wanacheza, wana ile ngoma yao wanacheza, nikaona vibabu saba, vibabu vile vibabu viko hivi vinafanya hivi, vinafanya hivi, viko katikati. Amen. Amen. Sasa nikaanza, Mungu manake ni nini? Mungu akanambia mimi sipo katikati ya hili kundi. Katikati ya hili kundi kuna wazee. Hao wazee ndio watakaoshikilia ndoa ya huyu dada, kwa sababu anawapa utukufu wao, mimi sipo. Anatakiwa kurudi haraka sana kwangu, otherwise ndoa yake haina maisha, itavunjika. Amen. Mimi nimeenda kwenye harusi, kwanza sitambuliki kama mtumishi, natambulika kama mwalikwa. Amen. Sasa hapa wana watumishi wao. Mtumishi kashasema, kashatoa neno la uzima. Mimi nawaza hapa nifanye nini kumsaidia watu? Nifanyeje hapa? Nikamwambia Mungu, nafanyaje? Mungu hakunijibu, akanyamaza kimya. Vile vizee walipoondoka pale, vile vizee sikuviona tena pale katikati. So tukamaliza, to MC anaongea ongea, kilichofuata kuna singeli kapigwa. Anaitwa nani yule Msaga Sumu, si Msaga Sumu yule. Anaimba wako ulitrendi sana. Kama mnaujua. Ulitrendi mno. Amen. Kapigwa pale, unaona watu unaona yani mpaka jamani. Aha, na walokole wako humo ndani. Siku hiyo ukitaka kujua mlokole ni nani, ingia kwenye harusi. Amen. Ukitaka kujua neno mlokole anayempenda Yesu kweli kweli, aliyempokea Yesu, ingia kwenye harusi. My dear, yani utakutana na mdada ambaye ndo mwimba kwaya mzuri. Praise team strong people. Yani akiimbaga mpaka upako unashuka. Siku ndo unakuta amevaa kisketi. Kama ni gauni refu basi na mpasuo. Akifanya hivi unaye. Amen. Na anakuambia aposto tukutane kanisani, hapa tuache. Ndo mnavyoongeaga. Amen. Ukapigwa ule mziki. Kasema, yani unaona, yani mpaka nikasema ai. Sasa wakati mimi niko nawaza pale, ule mziki unadunda kweli kweli. Mungu akatokea tena. Akasema nataka nikuoneshe jambo. Wakati nimekaa kwenye kiti, kumejaa pale katikati, msaga sumu anapiga sumu. Yaani sumu zinaenda. Zinaenda. Hey, nikaona wingu pale limefunguka, alafu wingu jeusi. Alafu mle kukatokea limnyama. Lilikuwa liko juu, likawa lina cheche linaachilia pale, linaachilia pale, linaachilia pale. Hey, Mungu akanambia, maisha unayoyaona hapa yanatendeka. Hawa wote unaowaona hapa wote, na wengine wanaabudu kanisani, hawana tofauti na walioko kasino au walioko nini hizi club, wote wanafanana. Amen. Akasema hata wakija kutubu hawataitubia hii dhambi. Hello? Ushawahi kutubia kwenda kwenye harusi ukacheza nyimbo za kigeni, za kidunia? Hujawahi. Ama ulishawahi kutubia nyumbani kwako kuweka nyimbo za kigeni za kidunia? Ushawahi? Hujawahi. Yesu yuko wapi? Hawezi kuketi ndani yako. Amen. Sasa wakati nimemaliza pale, Mungu akanambia, haya, wakati wako umeisha, ondoka. Kwa mimi sikula chakula, niliondoka na hasira zangu za kutokula chakula, nikaenda. Napenda kuku sana. Nimefika nyumbani, Mungu akanambia usiingie nyumbani kwanza, outside, anza ujitakase, usije ukaingiza na roho ndani ya nyumba yako. Amen. Kwa chochote unachokifanya ni shiriki. Amen. Kila ambacho unakifanya ni ibada kwenye maisha yako. Ukicheza wimbo wa Diamond, sijui inaitwaje, sijui nini, ukicheza sijui Zuchu, ukifanya fanya vyovyote vile, uko unashiriki ibada, kwa sababu pale kuna maabudu. Amen. Haleluya. Mimi ni kushauri usiwe mtu wa miemko. Vitu ambavyo vijui ndio vina nakupa leo. Mambo yote unaoshiriki kwenye TV yako, sijui tamthilia, sijui nini. Sikiliza, Mungu hayuko pale. Mungu afanye nini? Hayuko pale. Nataka nikushangaze. Sio lazima niangalie TV kujua TV kuna nini. Sio lazima niangalie BBC sijui nijue dunia kuna nini. Sikiliza, huku ndani huku kuna TV inayotoa taarifa ya habari, kama Roho Mtakatifu atakuwa ndani yako. Amen. Kwa sababu Mungu kujulisha kwamba kuna ajali ya ndege ni kitu cha kawaida kidogo sana, kwa sababu huku kuna connection nzuri sana kati yako wewe na Mungu. Kukwambia kuna mauti itatokea sehemu, kuna ajali ya bodaboda au utapata ABC, taarifa habari tayari inakwambia. Mpaka leo walioko rohoni wanajua rais ni nani mwezi wa 10. Wanajua. Sema tunajua. Wanajua. Haleluya. Ehe. Mpaka hapa kuna watu wanajua mwezi ujao ni mwezi wa nini rohoni. Mpaka hapa kuna watu wanajua hii ibada hii nini kinatokea. Ukikaa vizuri rohoni. Sasa ondoa vitu vyote. Walipo Tanzania walipofunga mambo ya pornography, lakini kuna wengine tuna VPN, tunakwenda kuzitafuta kwa nguvu zote. Yaani kwamba mmetukomoa, tunawakomoa nyie. Unajaza umafia ndani yako. Yesu amesema kaa ndani yangu nami ndani yako. Uwe kama tawi ambalo sasa huu mzabibu umeinua hilo tawi ambao ni wewe, ili upate kuzaa matunda mazuri ndani yako. Haleluya. Haleluya. Hapo ndipo sasa utakapoweza kusababisha Roho Mtakatifu aingie kwako. Twende Yohana 16. Twende Yohana 16 kuanzia 5 mpaka 15. Tuone sasa ulipoanza kukaa ndani yake, ulipoketi ndani yake, alipoingia ndani yako, nini kikatokea? Amesema hivi, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi. Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Amen. Manake Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ndiye atakaye kusemesha habari ya dhambi. Usifanye.
Usiende hapa, ni pabaya, hii ni mbaya, usifanye. Atakusaidia hivyo. Kwa maana ukienda kinyume pale, umemkufuru Roho Mtakatifu. Hii ndio dhambi ya kukufuru. Unaweza ukawa unataka kutoka kwenda sehemu, unasikia uzito ndani yako, unasikia hiki ambacho nakwenda kukifanya hapana. Unaweza ukawa umesema leo nitamkomesha, afu unasikia no, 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 no. Ndani yako kuna uzito wa kufanya. Maana Roho Mtakatifu yuko anakusaidia ili kazi ya Mungu endelee kulindwa ndani yako. Amen. Haleluya. Amesema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado ni kali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Halo? Na mambo afanyaje? Yajayo atawapasha habari yake. Kwa wewe ambao hujui, ni kwa sababu Roho Mtakatifu anapwaya ndani yako. Anapwaya, hayuko ndani yako. Kuna kitu hakiko sawa kati ya wewe na Roho Mtakatifu. Lakini yeye ameletwa kutupa habari zilizopo na zijazo. Ameletwa kutukumbusha namna ya kufanya. Amen. Kwa hiyo nikwambie kwamba wewe unayesikia kuchoka, Roho Mtakatifu hayuko kwako. Ukisikia usingizi, Roho Mtakatifu hayupo kwako. Usingizi unakuwa na nguvu kuliko maombi, Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Wewe unayemaliza Jumatatu mpaka Jumapili unakulaga tu, hujawahi kusikia msukumo wa kumtafuta Mungu, Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Wewe ambaye umeweka watu ndio msaada wako kuliko Mungu, Roho Mtakatifu hayuko kwako. Amen. Haleluya. Wewe ambaye kila siku kuomba kwako unafukuzwaga tu, nyoka na wewe, mbuzi na wewe, ndama na wewe, kuku na wewe, kila siku ni hivi, kila siku ni hivi, manake msaada hauna ndani yako. Amen. Hauko ndani yako. Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, hapo hapo. Ukisoma Matendo ya Mitume, Biblia inatuambia kwamba alipoingia ile siku ya Pentekoste, sura ya pili pale, alipoingia ile siku ya Pentekoste, alipotuingia wale watu wakabadilishwa, wakawa watu wapya, wakawa na nguvu mpya, wakaanza kusema ndimi mpya, wakaanza kuzungumza vitu vipya vya kushangaza. Lakini wakaendelea, wakawa na ujasiri, wakawa hodari. Biblia inasema kwamba uwe hodari na moyo shujaa haviwezekani mpaka Roho wa Mungu akae ndani yako. Amen. Tuko pamoja? Hautoweza kuwa hodari, hautoweza kusimama na kuwa jasiri kama Roho Mtakatifu hayuko ndani yako. Ni mpaka aingie. Na ndio maana kina Petro wakawa na ujasiri, wakawa na uwezo mkubwa, wakawa wanafanya vitu vikubwa ambavyo sio vya kwao, bali yumo aliyetumwa kukaa ndani yao ili waweze. Na mimi nakuombea leo ukaweze kwa jina la Yesu. Na Roho wa Mungu akae ndani yako. Haleluya. Wewe unaweza, lakini mtafute anayeweza zaidi aingie ndani yako ili uweze. Amen. Unaweza. Unaweza kumwondoa adui mbele yako, unaweza. Unaweza kufukuza kila kitu mbele yako unaweza. Ila umekosa tu Roho Mtakatifu akae ndani yako. Umekosa tu. Elisha alipoomba wakapigwa upofu wale adui wake, akawapeleka anapotaka yeye. Amen. Roho wa Mungu alikuwa juu yake, alikuwa anatenda kazi. Leo vinavyotokea na vitakavyokutokea, ili viwe na nguvu kubwa sana, Roho wa Mungu anahitajika ndani yako. Amen. Haleluya. Ili sasa ufanye kazi niliyokupa, ni Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Pasipo yeye hiyo kazi ni ngumu. Hakuna kazi ngumu kama kuomba. Ni ngumu kweli kweli. Kuomba nusu saa ni kazi ngumu. Sembuse masaa 8 ni ngumu sana. But unaweza kwa sababu yuko anayeweza ndani yako. Amen. Utaweza kufanya makubwa kwa sababu yuko anayeweza, Roho Mtakatifu. Utageuza mambo kwa sababu yuko anayeweza, ni Roho Mtakatifu. Utaishi unavyotaka wewe kwa sababu yuko anayeweza ndani yako, Roho Mtakatifu. Amen. Na mimi nakuombea leo, kila ambacho kinasababisha usiweze kikatoke ndani yako kwa jina la Yesu. Kila ambacho kinajinua kwenye maisha yako na kuleta ila kikatoke kwa jina la Yesu. Usingizi wa kipepo uliopewa ndani yako ninaukemea kwa jina la Yesu. Maovu yote ambayo yanatembea juu yako yamesimama na wewe, yamekamata mwili wako, yamekamata jina lako, yamekamata nafasi, na yakemea yote kwa jina la Yesu. Na Roho Mungu sasa aingie ndani yako akaketi. Maisha matakatifu yawe ndo maisha yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Tuseme amina. Mungu akubariki sana.